Yes, asante sana ndugu watazamaji wa Master TZ. Jina langu naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera mwamwitaga King Kipusa, lakini bila kusahau niko na ndugu yangu wanamwitaga Elieza Master Mwaluiba mwenyewe, au sio bana? Lakini leo tumetembelea Busokelo LWANGWA katika kanisa la Kilutheri Tanzania, ambapo leo kuna jambo kubwa sana linaendelea ndani ya kanisa, lakini pia tuna mwaliko mkubwa sana kama Master TZ. Kuna kwaya mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania. Nazungumzia ndani ya Tanzania ni mkoa wa Mbeya hasa, ambapo kuna kwaya zaidi ya 14 zipo katika kanisa la KKKT LWANGWA. Na jambo kubwa lililotuleta hapa ni kwamba leo kuna harambee ambayo inafanyika ndani ya kanisa kwa ajili ya kununua kosta. Ndugu zetu wanakwaya wainjilisti ndio waliofanya huu mkusanyiko mkubwa leo na furaha kubwa sana ndani ya viwanja vya kanisa la LWANGWA. Jina langu DJ Mwasa, nyuma kamera mwitaga King Kipusa. Yes. Nimeona kuna kwaya nyingi sana hapa na nimeambiwa kwamba leo kanisani hapa palipamba moto. Nyie mmekaa kwenye nafasi gani kati ya kwaya ambazo zipo hapa? Mpo kwenye nafasi gani mlivyoona? Mna uwezo sana kuzidi kwaya zingine au ndo?
Kikubwa sisi tunachokiangalia ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kulinua jina lake. Ndio.
Labda siri ya mafanikio kwenye kwaya yenu unaweza ukanidokeza kidogo?
Kwa kweli siwezi nikakudokeza kwa sababu hii kwaya ni changa. Ni changa.
Kwaya yenu mpaka sasa hivi na nyimbo ngapi ambazo ziko mtandaoni,
Zipo 7
ambazo zina video?
Ndio.
Kwa hiyo nikitaka nizitafute mtandaoni kwaya zenu naweza nikatafuta kwa jina gani? Watanzania wanakuangalia sasa hivi kupitia Master TZ.
Ebeneza kwaya utaipata.
Ebeneza kwaya.
Ndio.
Kazi yako kubwa sana kwenye kwaya ni nini wewe kwenye kundi lenu la kwaya ya Ebeneza?
Mimi nahusika na mambo ya music.
Mambo ya music.
Ndio, kwenye kwaya yetu ya Ebeneza.
Aha, na una kiongozi wowote labda?
Mimi yani kwenye uongozi wangu mimi ndo hilo tu, yani ni kiongozi wa muziki.
Control mambo pale nini?
Mambo si unajua tena.
Wanakuitaga nani?
Wananiita Fanuel Ambokile Mwalioga. Kwa jina la kazi naitwa Bahlesa.
Kiukweli mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Alex Feruzi na ni mwanakwaya wa Sauti ya Tatu. Kwaya inaitwa Mtakatifu Don Bosco ya Kanisa Katoliki Parokia ya LWANGWA, Kigango cha LWANGWA. Asante ndugu mtangazaji.
Naam, kwaya yako ni ya Katoliki. La wakati mnapata mwaliko kuja katika kanisa la KKKT LWANGWA, hamkupata mshtuko wowote kwamba sisi wa Katoliki leo tumealikwa maeneo yale pale, au sio mara ya kwanza, ni mnashirikiana mara nyingi vitu kama hivyo?
Ukiwa unamtumikia Kristu ama unafanya kazi ya Mungu, mambo kama haya hayatakiwi kushtua, na yasipotokea unatakiwa ujiulize kwa nini hayatokei. Kwa hiyo tulipopata mwaliko tukaona okay, hapa tunajenga mwili wa Kristu, ni lazima tukashiriki kwa sababu hawa ni wenzetu, tunaishi duniani, tunamtangaza Kristu pamoja. Kwa hiyo muunganiko kama huu ndio tunasema tunatembea pamoja katika kumtangaza Kristu. Na sio mara ya kwanza, sisi tumeshakwenda Kyela, tumekwenda Ipinda, tumekwenda Njugilo. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri. Pia tulishawaalika na wao walikuja kutusupport. Kwa hiyo ni maisha ya ushirikiano katika kujenga mwili wa Kristo.
Naam, na nimeona tukio ni kubwa sana ili tofauti na ambavyo wana LWANGWA walikuwa wanafikiria kwamba litakuwa, lakini ni tukio kubwa kiasi cha kwamba kuna ugeni mkubwa sana, kwaya zaidi ya 14 ziko hapa. Ni kitu gani mlifikiria sana mpaka kufanya jambo kubwa la namna hii?
Kwanza kwaya ni ngeni, ina miaka kama 6 sasa hivi. Na huu mchakato umeanza ilikuwa 2016. Unajua tumefikiria katika kueneza Injili, watu vipato tumetofautiana. Tunajua hasa unapokuwa umeitwa sehemu ya mbali. Watu umeitwa Mwanza, umeitwa Tanga, kaza kukadiria nauli mfukoni issue, unaona. Kwa hiyo tukaona bora utafute gari. Gari la kwaya ambayo itakuwa inaturahisishia hizo safari za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndilo wazo kuu la ile ya Harambee. Japo tuna kipato kama milioni 30 hivi. Kwa leo tunaomba sana kwa Mungu angalau tukamilishe, tukipata hata milioni 60 hivi angalau Kosta mpya tunabandua wenyewe kwenye karatasi mzee.
Kosta mpya. Sawa sawa. Ningependa nijue wewe unasimama kwenye nafasi gani kwenye kwaya yako?
Kwanza mimi naitwa Isaya Ezekiel Mwaisango, maarufu kama kijana mweusi kama Mnati, na mimi ni mwalimu wa kwaya. Nafikiri unaona hapa mwalimu wa kwaya ya mtoto mdogo lakini nafundisha wazee.
Okay. Mwalimu wa kwaya. Unapata ugumu gani kwenye mazoezi ambapo unaendelea kuwafundisha wanafunzi wako? Ni ugumu gani sana ambao unaupata, vikwazo?
Unajua unapokuwa mwalimu unakuwa na wanafunzi tofauti. Na hasa kwangu gumu ni mkubwa, maana nafundisha wazee. Kuna muda unachukia, unatamani umjibu mtu kitu fulani, lakini kwa sababu ni mama inabidi tu uvumilie ile hasira yako, upoe, baadaye uende naye kwa hekima tu. Lakini ni watu ambao ni waelewa, nafikiri umeona performance yao, huwezi ukaamini kwamba ni kwamba iko Busokelo. Hivyo tu, vitu vingine ni vya kawaida, hakuna sehemu isiyokuwa na changamoto.
Kwa nini mmewaza sana gari na visiwe vyombo vya mziki? Mmekamilika?
Tumeona tutangulie gari, na baada ya gari tuna mpango wa kununua vyombo milioni 50, na baada ya hapo tunanunua kenta kwa ajili ya vyombo. Kwa hiyo ni mpango ambao upo, japo hata vyombo tulivyo navyo ni vizuri, vinatutosha. Nafikiri umeona vimeweza kuhimili Harambee nzima, kwa zote zimetumia. Mpango wa vyombo upo. Ili vyombo ambavyo tumeanzia tu huduma, lakini bado tuna mpango wa kuwa na vyombo vikubwa zaidi ya hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Elieza Onesimo Mwalwiba, ni mwanakwaya wa vijana ya LWANGWA Lutheran KKKT, na pia ni kwaya moja ambayo ni famous sana kwa halmashauri ya Busokelo. Ukiingia YouTube kaandika, hata kwa kukosea tu kaandika LWANGWA utaikuta kwa vijana LWANGWA. Unaona?
Una nafasi gani kwenye kwaya yako wewe?
Mimi kwenye kwaya vijana mimi ni bwana miradi. Yaani ukisikia habari za miradi basi huyo ndo bwana miradi, nipo na bi miradi yupo pembeni hapo hivi. Yes, ndo nafasi yangu katika kwaya vijana.
Hivi unadhani ni kwa nini kwaya yenu ni maarufu kama ulivyosema wewe?
Kwetu ni maarufu kulingana kwamba kusema kweli huwa kwaya yetu ya vijana tunajitahidi sana katika maombi, tunamtegemea sana Mungu. Kwa hiyo katika kila hatua tunachokuwa tunafanya tunamuomba sana Mungu. Kwa hiyo Mungu anasaidia sana, lakini pia ndio maana inawezekana ndo effect zinatokea kama hivyo, kwa inakuwa ni famous, lakini inafahamika na pia support ya watu, watu wanatokea tu kuikubali na kuipenda, ndio maana ukaona kazi zote zipo mtandaoni huko zinaenda. Ikiwekwa tu kazi mpya inaenda kwa spidi kubwa kulingana kwamba maombi, lakini pia na support ya wanaotufuatilia.
Kulingana na nafasi ambayo uko nayo kwenye kwaya yako bwana Miradi, ni mradi gani mkubwa ambao mnautegemea kwenye kwaya yenu?
Tuna mradi wa chai, lakini pia tuna mradi huu ambao tunaoendesha kwenye kupitia
Chai kwa maana gani? Chai ya kunywa au chai mmea kwa ajili ya
shamba la chai. Tuna shamba la chai ambao linatuingizia 100 200 kwa ajili ya kusapoti kwa yetu, lakini pia tuna mradi ambao tupo ndo tunauandaa huo wa mtandaoni wa YouTube ambao pia utakuja kuwa ni mradi mkubwa sana baadaye.
Kwa majina naitwa Juma Mambalaswa, ukiniita Isaya Sambila sana nayo yote ni ya kwangu.
Wewe ni mwenyekiti wa kwaya vijana LWANGWA, na kuna tukio kubwa sana leo linafanyika hapa, kwaya ya Uinjilisti imeandaa. Unajifunza nini na kitu gani kifuate kwenu kwa ajili ya kanisa la KKKT LWANGWA, yani kanisa la Kilutheri Tanzania, hasa Busokelo LWANGWA?
Kikubwa tu kwanza niwape pongezi kwa wenzetu kwa sababu ni kwaya ambayo inapiga hatua fulani ili kuleta maendeleo kwenye tuseme kuleta maendeleo kwenye kanisa letu, na pia na sisi tunatamani tufike stage fulani hivi kwamba angalau ije kutokea na sisi kwamba tunaweza tukaalika kwaya, labda tukawa na tamasha lolote au tukawa tu na kitu chochote kile ambacho kitaleta nini amasha fulani hivi kwenye nani tukio kama hili.
Naitwa Emmanuel Elias Mwaisanga, ni mwenyekiti wa kwaya ya Sinai ambayo inatambulika kwa jina kwa Salvation Choir inayotokea mkoa wa Mbeya, usharika wa Sinai.
Sinai.
Yeah.
Kanisa inapatikana eneo gani?
Mama John, mkoa wa Mbeya.
Mama John pale. Na mmefika lini hapa LWANGWA?
Tumefika tangu jana saa 12 jioni kwa ajili ya kujumuika na ndugu zetu wa LWANGWA.
Una nafasi gani kwenye kwaya yako?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Salvation. Changamoto huwa zinakuwepo. Unajua lika yetu hii ni ngumu sana, kila mmoja akafata kile ambacho kinastahili au ambacho ameambiwa na kiongozi wake. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu katika uongozi wetu kuna watu wa nidhamu, basi tunapeana maagizo na kila kitu kinakwenda sawa. Hilo tunamshukuru Mungu. Tumejifunza kwa wenzetu namna ya ukusanyaji wa pesa katika changizo. Wamefanya kitu cha ubunifu sana. Kiukweli kama Salvation Choir tumejifunza, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba kuna watu wamejifunza kutoka kwetu kwa namna moja ama nyingine katika uimbaji wetu na huduma yetu, lakini pia na sisi tumejifunza katika kwaya nyingi ambazo zimeshiriki katika hili tamasha. Tumejifunza vitu vingi sana